Bunge tuende kuweka pia statement before the floor of the house on Wednesday, so that ndio tualike kamati ya lands wakuja hapa pia kwa hiyo shamba, wakuja waangalie waone, kwa sababu kila mtu anajua shamba ni yenu.
Naona ni time unatuona sahi. Unaniona?
Yes.
So tutaenda hapo, tukienda tukae kidogo tuangalie hiyo watu waangalie, kutoka hapo turudi, hiyo watu wanaanza kupiga simu.
Si hebu weka backpack alafu watu na unatuona kwa backpack.
Hata si grupu ya watu, nimegundua ni watu watatu tu. Walienda wakachukua shamba wakaenda wakaweka ukora, wanasema kwa sababu nilikuwa naongea na mtu ya National Land Commission.
Sasa tunaona hivi ana sawa.
So tuenda hapo, hao watu watakuja hapo, kama hiyo haiwezi kuenda, ndio nimesema citizen wakuje ndio tuchukue, ndio muongee, kwa sababu shamba ni yenu. Lakini kwa sababu imekuwa shida na kwa sababu tutaenda pale kwa kiwanja tuongee. Kwa hivyo iko passes zile ziko hapo, watu wa kwanza wapange kama itakuwa nini, alafu waturudie, na mimi nikikuja sasa ndio niongee na watu wengine hapa dakika moja, lakini nitakuja niwakute.
Yai. Hivi. Hivi. Kondo anasema kunaweza kuwa na shida.
Si mnajua mahali shamba iko?
Yeah.
Nimempigia anasema kunaweza kuwa na shida na server, but anaweka backpack instead ya Citizen 1, Citizen 2.
Mnajua? Mnajua? Sasa yule anajua, mkienda mtanisubiri hapo. Nikimaliza tu mimi nitakuja.
Kwa backpack naweza chukua kutoka hapo.
Lakini wacha tupeleke statement ndio watu committee ya lands wakuja hapo, wakuja uangalie.
Hebu angalia backpack uone kama
Pia nataka kusema kama iko watu wanajua wale watu, badala ya maneno mingi makesi na nini, wacha waende wawache tu ndio tuanze kupanga hiyo maneno mengine. Sasa tuko na Njoroge hapa amewakilisha gavana, kwa hiyo bado tutaenda tu mpaka hapo. Sijui nani walikuwa wanasema mtu ya lands anakuja. CS alikuwa anasema ataambie mtu ya lands, sijui. Hebu muulize kama anakuja. Mtu ya lands yenu hiyo.
Wanajua kali ya mjambo, mjambo tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
So
Tumearifiwa tutatoka hapa na twende huko juu.
wacha mimi niongee na watu.
Lakini tuomba amani, tukuwe na utulivu na tukuwe na amani na tufanye hiyo mambo tumeambiwa kule na twende turudi kwa usalama. Kwa hivyo tumeambiwa tutapanda basi pale, tutangulia mheshimiwa,
Iko basi mbili. Kama wengine watabaki itarudia tu. Alafu hata ndio tuende nao wa mwisho.
tutangulie mheshimiwa kule, tuingie kwa basi twende, alafu tasubiri mheshimiwa kule. Asanteni sana.
So
Ya sisi ni wanajua kali, na kwa tunatoka hapa kwa mheshimiwa wetu tunaenda ile kiwanja tulikuwa tumepewa kule ya London site.
hata endelee kukava kama.
Imekuwa muda mrefu na ndio tulimtembelea mheshimiwa wetu, na leo kweli imefika, tunaenda kule kwenye kiwanja na ndio tunaanza safari hapa ya kwenda kule London. Hiyo ndio safari yetu kwenda kuclaim kiwanja yetu.
Yeah.
Sababu kuu ni ipi ya kwenda pale kiwanjani?
Tunataka kwenda kuona na wale wenye wamenyakua ule kiwanja wajue kiwanja kina wenyewe na wamekuja.
Mm. Yes. Yes.
Ya, hiyo ndio madhumuni yetu ya kwenda pale.
Yeah. Mm.
Mko takriban watu wangapi ambao mnakisiwa kwamba mnamiliki hiyo kiwanja,
Wale wa jua kali, we are more than, tuko zaidi ya watu 600.
Mm.
Zaidi ya 600 tuko wengi.
Tuko wengi, tuko wengi. Tuko wengi.
Ya.
na matarajio yenu ni gani leo?
Sisi matarajio yetu ni tufike pale, alafu kutoka leo tutakuwa tutapelewa direction na mheshimiwa wetu.
Na tutarudishiwa hiyo kiwanja yetu.
Hata nyamaza kidogo, hebu nyamaza kidogo.
Endelea, endelea.
Sisi tutaongozwa na mheshimiwa na tulikuja kwake na kila kitu tunamtegemea yeye atupatie direction and solution, and we want peace. Tunataka kuingia pale na amani, tupate haki yetu. Imekuwa muda mrefu tunaitafuta lakini haijapatikana, lakini tunajua this time Mwenyezi Mungu atatenda jambo, atuongoze, aongoze mheshimiwa, awache tumeingia pale kiwanja chetu, sababu at least watu wa jua kali Nakuru West tumeangamizwa sana, hatuna mahali pa kufanyia kazi, na ile kiwanja ilichukuliwa na watu wachache. Kwa hivyo tunataka tupate mahali petu pa kufanyia kazi.
Iwapo mtaregeshewa kiwanja kile, mtakuwa mmefaidika namna gani?
Tutafaidika sababu wale county government na mheshimiwa amesema wataenda kupale kutujengee stalls na watajenga shed na pengine tutakuwa provided na vitu za kufanya kazi. Haja yetu kubwa ni kuingia pale. Tukifika pale tutajua tu at least tumekuwa peace sasa, tumekuwa na amani pale na tumepata mahali ya kufanyia kazi bila mahali ya kufukuzwa na maradhi.
Hapo awali mlitujulisha kwamba kiwanja ile ni ya ekari 21.
Yeah.
Itaweza kuwafaidi nyinyi watu zaidi ya 600?
Tumesema Mungu akipenda tuingie pale kwanza. Tukikuwa wengi pia tunalilia mheshimiwa apeleke na gavana wetu waende kwa president watuombee tusaidiwe na mahali pengine. President hawezi kosa, lakini tunaomba kunyenyekea. Mtukufu Rais atuangalie watu wa jua kali, sisi zote tuko nyuma yake, sisi ni watu wake Ni ile hatujaweza kukutana, lakini tunaomba sababu watu 600 ni wengi sana pale, na tuliambiwa eka 8 ziliuzwa imebaki 13. Sasa watu 600 hataweza pale, lakini tulisema tufike pale, viongozi wetu wakiona vile tuko watatuonesha mbia ya kwenda mbele, tuone Mheshimiwa Rais kama atupatie mahali pengine pa kufanyia kazi. Hiyo ndio tunaomba, maombi yetu kwa wana wa jua kali ni hayo tu. Asante.
Sasa nani wamelima hapa?
Ya prison.
Eh?
Wa prison walipandaga huko.
Walipanda?
Wewe unafanya kibarua?
Walipanda hapa?
Yaani walikodesha.
Watu wa prison. Watu ya prison kweli? Nimekuja kukata hii yote nipelekee ng'ombe. Au kanui na saturasi au wamepanda namna gani? Nani anaweza kuwa na nini?
Sinafikiri mwenye analima.
Mwenye analima huyo ndio tukimuuliza.
Mtu
Mwenye analima.
Unaona mwenye analima huyo? Tukimuuliza mwenye amepea kibarua.
Anasema ni watu tofauti tofauti.
Mwenye tumempea kibarua hata akisema mmoja, tukipata mwenye amempea mmoja, atupea direction kwa wengine.
Tutawajua wote.
Tumuite hapa pale.
Mumuite mwenye analima, mwenye amepea kibarua.
Hebu ita hiyo mtu analima hapa.
Ama tulete watu waendelee kukata hii mahindi ndio mwenyewe.
No, watajitokeza. Watajitokeza wakati hiyo.
Unajua saa hii
Wakijificha, mahindi ikikatwa watajitokeza.
Unakuja mkianza kukata eka moja, mtu hajatokeza aseme wengine wakuje.
Na mkuje moja.
Kama tunakata pasi kidogo tu, sio kubwa hapana.
Ikikatwa ndio wenyewe wataweza. Hata hiyo pia ni plan.
Ha?
Pasi kidogo tu kama hapo tunakata
Ni plani hiyo.
Unaharibu alafu mwenyewe anajitokeza.
kidogo tu.
Tukuje mobu tukiwa hivyo. Na inakatwa.
Wacha tuulize yeye kwanza, aandike mwenye amepea kibarua, tuandikie jina yake na namba ya simu basi.
Oh.
Wakijificha utatupea direction vile tutakuja kukata.
Mwenye amepea kibarua atupee namba jina yake na namba ya simu.
Akiwaficha tukuje hivyo tukiwa wengi hivyo.
Watu hawajakuja wengi vile. Tuko wengi bwana.
No, watajitokeza.
Watu hawajakuwa ni wengi.
Lakini inatakikana sasa hii mahindi itatoka kama wakati gani?
Novemba huko.
Si Oktoba hivi. Oktoba
Novemba ni mbali sana.
Novemba ni mbali. Novemba ni mbali.
Chama ni mtafanyaje hii mahindi?
Fence ikiwa na mahindi.
Wanajua kali kidogo, tutulie kidogo.
Mtafiti tu ikiwa na mahindi.
Tulie kidogo, wachane tutulie. Tusikuwe na mikutano mingine. Wacha tu bwana mheshimiwa wetu atuongoze. Kwa kweli tumefika hapa kiwanja hii ndio shamba ya wanajua kali. Na sababu tumefika hapa tunatoka bwana chama, mheshimiwa atuongoze kutoka hapo tujue tafanya. Yeye ndiye ana kila kitu, yeye ndiye anaweza kutuongoza sababu yeye ndiye anajua mambo ya hii kiwanja vile kimeenda, na ndio tulienda kwake kutafuta usaidizi, na kweli alituahidi leo tutakuwa hapa kiwanjani na tumefika hapa. Ningependa tumpatie nafasi atupatie direction.
Asante.
Karibu mheshimiwa.
So vile tulikuwa tumesema tukuja hapa leo, naona tumefika, na iko maneno mingi tumejua, ila hatukuwa tumejua kama hatukuwa tumejua ya kwamba watu wamepanda mahindi.
Yeah.
Sasa hii watu ndio hatujui ni wakina nani, kwa sababu haiwezi kuwa ni wale walikuwa wamechukua kiwanda. Sasa hoja jamaa kuja atueleze, lakini nataka tuseme hivi, tukubaliane kama hii mahindi tutawacha mpaka watoe ama tutakuja kutoa. Hiyo ni maoni yenu sasa vile mnasema.
Tutawacha watoe tu tuweke fence ya shamba, lakini tuwache watoe.
Hapana.
Hapana, ngoja
Sasa ni maoni tu.
Ngojeni kidogo.
Inaonekana wewe umepanda hapa.
Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo.
Kila mtu anasema tu. Kila mtu anasema.
Waja tuone watu tukubaliane. Wana jua kali, waja tukubaliane. Sasa mimi nataka mnyamaze. Mnaonaje? Kwa sababu tulikuwa tunataka kufence na tuone tractor ikuje. Gavana alikuwa amesema atapeana tractor ikuje kutandaza. Sikuwa nimejua yuko mahindi. Si gavana alikuwa amesema hivyo. Hatukuwa tumejua yuko mahindi. Sasa kwa sababu iko mahindi, nataka tuelewane kama watu, sijui wewe mzee tueleze ni nani analima mahindi hapa?
Hao ni maaskari wote, maaskari jela.
Wote. Eh?
Kuna maaskari wenye walipewa shamba hapa hivi ni wanalima hao.
Nani aliwapea?
Sasa siwezi kujua.
Kama yako ni nani? Ni nani? Kama wako ni nani?
Mimi ni constable mwingine aliniambia nikuje nilime.
Nani?
Namba yake sina. Nakutana nao
Obiri.
Ah, huwezi kukosa namba.
kwa kambi.
Oh, nani tusaidie namba ya ile ofisa ni chache? Nisaidie namba yako.
Tupe namba yako wewe.
Una namba ya hiyo? Toka kwenye hiyo. Waja tuulize. Lakini kitu mzuri watu waelezwe kwa sababu tukiwacha itaenda mbali sana hiyo Oktoba. Hii mahindi kuja kutoa hapa ni Oktoba ni mbali.
Enyewe mwezi wa 10 itakuwa ni mbali hapa.
Waitumie kama silage.
Ha? So waelezwe hata sijui kama wataambiwa watoe ama tutakuja tuwatolee ama tulete tractor ilime.
Watoe, tuwaambie watoe, wakichelewa tunatoa wenyewe. Tuwaambie watoe within a week or two, wakichelewa tunatoa wenyewe.
Wacha nitaongea na hiyo ofisa in charge.
Kidogo Mheshimiwa, nafikiri kuna jambo ulituambia kule ofisini, una shughuli unazo Nairobi kufuata mambo ya hii shamba, na ile kitu ningeomba ni kwanza kama ungefika Nairobi umalize kila kitu, ndio tukuja kuingia hapo kwa shamba tujue tuko free na kila kitu imepitishwa kulingana na mapenzi yako na vile ulituahidi.
Lakini saa hii shamba ni yenu, is free.
Kwa hivyo tunaweza kufahamia,
Unajua shamba hii kila mtu anajua ni ya jua kali.
tunajua sisi wenyewe.
So watu wote wale wamekuja hapo, hiyo hatutaki kujua. Kwa sababu tukianza kusema unajua hii kucancel title is not something issue. But entering is very easy because there is a process ya kutoa hiyo title. So the best thing we should do, hii watu ni kuelezwa, muende mtafute, kama nitaongea na ofisa in charge, huo uenda hapo, hiyo mtu ametueleza ni nani, anaitwa nani hiyo jamaa,
Anaitwa Kiplagat.
anajua hao wengine. So tukienda pale tumueleze, tumwambie wewe chairman, nione na kamati yako, waeleze ni nani, mueleze, mwambie mahindi hiyo umepanda, kama mlikuwa umepea mtu pesa, hiyo ni kiwanja yetu. Sasa jua vile utafanya mahindi yako within 2 weeks, sisi tunataka kurudi hapa.
Asante.
2 weeks ukirudi kama hakuna, tutafuta watu wakuja wafyeke hii waweke chini.
Yeah, 2 weeks.
Kidogo tu, mimi ningetaka kumuomba bwana mheshimiwa wetu, ni afadhali tukienda na barua imeandikwa kuja.
Nitamuongelesha hapa saa hii.
Tafadhali ndio tukiingia kule.
Hapana, nitamwambia atakubali nyinyi muingie.
Ndio hiyo tunasema yeye shauri yeye.
Mimi nikipiga simu nitasema iko mtu anaitwa Njoroge ndio chairman. Ya wanajua kali, waja enda hako na maneno na watu yako hapo, atakubalia huo utaenda.
Sawa. Sawa.
Utaenda hapo.
Utampigia alafu sisi tukienda pale.
Hapana, hakuna kitu mnaenda huku, ni kwenda tu.
Kwani hiyo kitu ya kupeana?
Ni kwenda tu, kwenda kuambia watu wamepanda hapa ni wakina nani, watoe mahindi yao within 2 weeks so that ndio tukianza kufence watu hakuna mtu anaingia hapa. Ama namna gani?
Ndio.
Si itakuwa sasa tumekubaliana?
Tumekubaliana the earlier the better.
Tumekubaliana hivyo? So hii shamba yenu sasa msikubali watu wakuja wakipanda. Nyinyi mlikuwa wapi? Shamba ni yenu, mnawacha watu wanapanda. Eh?
Yeah.
Waliingiza baridi
Mliwacha watu wakapanda kwa nini?
Hatupata mwelekeo sasa, ndio tumefika kwako, ndio tumefika na sasa ndio umetuelekeza hapa.
Hatukuwa na umoja.
na hatupendi fujo pia.
Na ni asante kwa Mungu sababu tumefika leo, hakuna upinzani. Kila siku tukifika hapa kunakuwa ni vita hapa hivi, lakini vile umetuongoza, Mwenyezi Mungu akubarikie sana vile unatushughulikia. Tumeona tangu tulikuja ofisi kwako umekuwa na sisi, hujatutenga na mpaka leo tumefika kwa kiwanja. Acha Mungu akubarikie. Tutaenda kule prison tuone huyo bwana anaitwa Rang'ati,
Saa hii tu nikipata nini? Yule alang'ati, yule analima, yule ni mwingine. Amekupea?
so tuone nani.
Anatuma, wacha atume. Nitakueleza saa hii kabla hatujamaliza.
Kitu ingine, watu wa jua kali, mlijua tulikuwa tunaandika majina mahali. Kama hujaandikwa mahali, hatutaki watu wa kurukia juu, tunataka wale watu wameandikwa ndio.
Hata wacha tuwapress.